Wa wilaya. Sijaja hapa kupoteza muda, ninataka jibu. Katambi nitamwita na nitamtoa huko anachoma mafuta ya serikali, alafu kiongozi umenidanganya hapa, utakipata cha mtema kuni. Manake mimi hapa nimekuja kutatua, ninachotaka ni pesa ifanye nini? Irudi, sio kujulikana tu, irudi, alafu maisha ndiyo yaendelee. Sasa siwezi mimi kuja kwenye kikao hapa kuanza kuyumbishwa. OCS Jaffa yuko hapa, Misungwi hapa, Misungwi hapa ni mbali. Mimi nikimwagiza leo anakuja, na ninaweza nikamwagiza niko Lunele hapo, alafu narudi hapa naambiwa kwamba pesa nilimkabidhi fulani. Unaweza ukajuta kuzaliwa. Mimi sitaki mizaha bwana. Mwenyekiti, nani alikabidhiwa hiyo pesa? Ninaongea ni kwa mara ya mwisho.
Asante. Asante.
Washa, washa. Pandisha juu.
Asante sana mkuu wa wilaya. Hiyo pesa alikabidhiwa mtendaji, tukatoka naye humo ndani, ndio akaanza kusema kwamba hii hela sasa, kwa sababu Nkondo ametusombea mchanga, ngoja sasa tutaiweka kwenye nini? Kwenye matumizi.
Mbele ya kijiji kwamba ulipokea fedha. Kweli si kweli?
Labda niongea
Mimi nijibu. Ulitamka kwenye mkutano kwamba ulipokea fedha, kweli si kweli?
hapa.
Mimi nataka majibu mawili tu, sitaki maelezo.
Mimi waliposema
Nimekuuliza maswali yangu yanaeleweka. Kwenye mkutano wa kijiji ulitamka ulipokea fedha, kweli si kweli?
kweli au sio kweli, si kweli, lakini baada ya watu
Kwa hiyo haya yaliyosema kwamba ulisema kwamba umepokea, hukusema.
kwamba nimepokea, mimi sikusema, nilisema kwamba alipokea mtendaji, ndio hapo tukaanza kubishana naye kwenye mkutano hapo.
Eti alisemaje mwenyekiti mliokuwepo? Alipokea. Sasa mimi mwenyekiti nakuagiza hiyo pesa uilipe. Kwa sababu kama ulisema kwenye mkutano wa hadhara, mimi umeanza kunipa mashaka. Yawezekana ulikuwa mfuatiliaji mzuri, ila pesa ya mwisho uliingiwa tamaa. Mimi naagiza hiyo pesa uilipe, na nitatoa mwezi mmoja tu. OCD, take note. Baada ya hapo hatua zingine za kisheria zichukuliwe. Ukishamaliza kulipa, tutakuja kwa utaratibu mwingine sasa, kwa sababu ni kiongozi amechaguliwa, si ndio? Lazima tutaangalia taratibu zingine, kama atakuwa amenania anaweza akaendelea, tutakutana na nyinyi, si ndio? Nitarudi mimi hapa, lakini natoa mwezi mmoja. Leo tarehe ngapi? Leo 23. Mwezi mwingine utaisha tarehe 22 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mmenisikia mwenyekiti? Kwa sababu mimi nanipa mashaka kama kwenye mkutano wa hadhara ulikutana na watu ukakubali. Hawa watu hawawezi kuwa wajinga wote, kwamba ukubali umepokea hela alafu baadaye useme kwamba alipokea mtendaji wa kijiji kwa sababu mlikuwa wawili. Na fedha zingine zote mlikuwa mkienda, si ulikuwa unazipokea wewe? Alikuwa anapokea nani zile za nyuma?
Alikuwa anapokea mtendaji, kwa mfano zile za kombe alipewa mtendaji, tukafuata tukiwa wengi sasa na kiongozi wa kijiji,
Zile zingine zote alipokea nani?
mtendaji.
Mkuu wa wilaya labda hapo.
Mimi sasa niseme tu ili kulimaliza hili jambo. Tuseme kwamba mwenyekiti huu umepokea au kupokea, kwa sababu wewe si ndio mwenyekiti. Kwa sababu kipindi hicho ilichukua muda gani kuambia wananchi kwamba hizi pesa tumezichukua na imekuwaje? Maana yake ulitakiwa haraka sana kipindi hicho, wewe ndio mwenye dhamana.
Tuchukulie kwamba wewe hiyo hela ukiitumia, sawa? Tuchukulie kwamba wewe hukuipokea, ila mimi ninataka tu irudishe ili tumalize huu mgogoro, sawa sawa? Mimi ninachukulia kwamba mwenyekiti hakuitumia nini, si ndio? Ila si ni mwenyekiti wa kijiji, sina yeye ndio aliyekuwepo, yeye si ndio mwangalizi wa kijiji chenu? Basi yeye airudishe tu, kwa maana kwamba tumalize huu ili maisha yaanze nini? Na mimi kwa sababu nitawaomba atakaporudisha hizo pesa, mimi nitarudi hapa, tumruhusu arudi kwenye madaraka. Au tufanye hivi, mimi nitarudi hapa nitawaambia kwa nini, kwa sababu mimi si ni kiongozi wenu. Mimi ni kiongozi wenu na mimi niwahakikishie, na ndio maana nimekuja hapa. Mlikuwa hamjaja ofisini kwangu kuniambia kwamba kuna tatizo kubwa kama hili. Kuna mtu alikuwa amekuja? Ila nimekuja mimi kwa utaratibu wangu ambao nimejiwekea wa kuhakikisha napita kwenye vijiji vyote kusikiliza matatizo ya wananchi, na hii ni sehemu ya matatizo ya nini? Ya wananchi. Lakini pia nimejua kwamba liko tatizo kwenye kijiji cha nini ambalo tunatakiwa tulifanyie nini kazi ili kijiji cha Igunguya kiendelee kufanya shughuli za maendeleo. Na nitumie mkutano huu pia kuagiza kwamba ile milioni 5 iliyochukuliwa ikagawanywa kwenye shule mbili na yenyewe ifuatiliwe na nipate taarifa imefanya nini. Kama haitapatikana na yenyewe taarifa ya matumizi yake, hiyo pesa nayo nitarudi hapa, nayo lazima irudi, kwa sababu kijiji hiki nimegundua mlikuwa na pesa nyingi na bado mna pesa nyingi, si ndio? Si mnaendelea kukopeshana? Nimeona hapa kwenye maombi yenu mnasema kwamba hamna hospitali kwa maana ya zahanati, si ndio? Lakini tuna fursa ya kuwa na hela. Kuna hela hiyo ambayo inazunguka ambayo tunakopeshana tunarudisha kwa riba, si ndio? Sasa sijajua saa hizi ziko shilingi ngapi kwenye akaunti au ambazo ziko mikononi mwa watu. Mtendaji, unazijua? Sasa zile nazo, kama kuna watu mmekopeshwa muda mrefu, umeshafika muda wa kurudisha, mrudishe ili wakope, si ndio? Usikae na pesa ambayo umeikopa umeifanyia kazi. Saa hizi tumeivisha. Kama umeivisha mahindi, umeivisha dengu, uza, rudisha pesa ya kijiji, si ndio? Wakope wengine. Kupitia fedha hiyo ndio tutakavyoweza kujiletea maendeleo. Mmesema hapa mnahitaji zahanati, mmeshaanza ujenzi wa jengo, unaona? Sasa kiutaratibu, mimi niwaambie tu kwamba wilaya hii tuna vijiji 119 na vitongoji 871. Na kwa sababu nimebahatika kupita kwenye vijiji karibu vyote vya wilaya hii, wenzenu wanaanza ujenzi wa jengo boma. Likisha kamilika boma, wanatuletea taarifa, serikali kuu inaingia pale, na rais wetu amekuwa akileta pesa. Ni mwezi uliopita tu ameleta fedha ya zaidi ya zahanati nadhani 10. Watu wa afya wapo eh? Zahanati zaidi ya 10 zimeletewa milioni 50 50 kukamilisha. Sasa nyinyi Igunguya hatuwezi kuwaletea fedha ndio ianze kujenga msingi. Mnatakiwa muanze nyinyi wenyewe, si ndio? Boma likishafika, likishakamilika, tuleteni taarifa.
Ili tuweze kuwasaidia. Ni kwa sababu tuna vijiji 119. Wenzenu wale ambao wanakuwa wana maboma wamekamilisha, wakituletea taarifa, na nyinyi mkaleta wale ambao hamna kabisa hata boma, ungekuwa wewe utaenda.